Chini, cheza mpaka una sweti. Ukimaliza tu unasikia M-Pesa, Airtel Money imeingia. Pokea hiyo neema.
I receive.
Nikiwa ni enzi zile wakati nilikuwa bado mchanga nikiishiwaga, nachukua kanda ya Rose Muhando naweka, ama kanda ya Praise Team ya Kuzama naweka, na sifu na sifu, natoka jasho, nikisema amina, nikiwasha simu yangu nakuta Airtel Money 100,000, 200,000 kwa jina la nani? Pokea hiyo neema basi.
Receive.
Kwa sababu ukimsifu Mungu kule mbinguni anasema nani huyu, nani huyu, nani huyu, nani anahitaji nini? Pokea na wewe. Sifa inafungua vitu vingi.
Sana.
Mimi nakwambia anza leo. Alafu siku hizi kuna na simu. Unaweza kuweka nyimbo kwenye simu yako, unaweka earphone. Watu wanakuona tu njiani uko hivi. Kumbe wewe unaita muujiza wako. Maana wanadamu hata kusaidia ila Mungu wa mbinguni. Haleluya! Unaitwa nani? Mbona una sauti au hutaki?
Happy.
Mume wako yuko wapi?
Sina.
Huyu mtoto ni wa kwako?
Ndio.
Baba yake yuko wapi?
Yuko nje.
Hivi huyu ni bubu ama ana sauti anaongeaje? Baba yake huyu yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Anamlea? Amekukataa? Amekimbia? Ana mtu mwingine?
Hapana.
Unaishi naye huyu? Baba yake huyu unaishi naye?
Siishi naye.
Kwa nini?
Sijui.
Ni haribu kwa jina la nani? Unajua Mungu aliniokoa gharama kubwa. Kwa hiyo ninapomuita mtu hapa kwa ajili Mungu anataka kumsaidia akileta mapozi, huwa nasikia vibaya. Mimi nakuuliza huyu mtoto wewe ulimpata kwa nguvu za Roho Mtakatifu au na baba yake?
Babake.
Sasa mimi nakwambia baba yake ana mtu na Ulitakiwa uwe na watoto wawili. Si unajua? Ulitakiwa uwe na watoto wawili. Eh? Eh? Jamani, huyu mtu ni mtu aina gani?
Aende tu.
Hebu nenda kakaa.
Akakae.
Ndio maana hiyo nguvu ya giza haiwezi kukimbia. Nabii anakufungua namna ulivyofungwa, sio? Na kama unamwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, anakutumia nabii. Lakini kama hutaki kuongea, atazunguka sana. Atazunguka sana. Kitu kilicho kwenye maisha yake ni kibaya, lakini Mungu anampenda. Sasa kwa sababu hataki kuongea, inabidi akapumzike kwanza. Mungu anaenda kukutetea. Anaenda kukusaidia. Mapito yote uliyopita leo ni mwisho. Anaenda kukupigania katika ndoa yako. Usilie, usiogope. Bwana amesikia maombi yako. Hautaaibika. Watu wamekuinukia. Watu uliowategemea wamekuinukia. Wamekuacha peke yako. Lakini Mungu anakupenda. Leo nyota yako ya mafanikio inarudi. Utalipa hili deni. Utalipa. Nasema utalipa. Na waliokukataa watakuja kukupigia magoti. Na mtenga huyu mwanaume na mwanamke wa kipepo. Aibu sio sehemu ya maisha yako tena. Pokea furaha. Utaishi na utamtumikia Bwana. Na utatoa zaka na sadaka kama zamani.
Amina, mtumishi wa Bwana. Asante Yesu.
Ni wewe tu. Ni wewe. Umeolewa? Unaishi na nani? Unaishi na Bwana. Lakini mimi naona wewe unampenda sana Mungu.
Kweli.
Unatafuta sana maombi.
Kweli.
Mungu ananiambia nikwambie usamehe. Kuna mtu ameumiza sana moyo wako, unashindwa kumsamehe.
Kweli.
Amekuumiza kiasi cha kukata roho.
Kweli.
Hata ukiomba usikii tena sauti ya Mungu kama zamani.
Kweli.
Ukikubali kumsamehe leo, mpaka mwezi wa 6 watu watakuja kukopa kwako. Ni nani? Samehe.
Mama mdogo.
Alikufanyia mambo mabaya. Alikusingizia vitu vya uongo. Alikusababisha watu wote kwenye familia hawakutaki.
Kweli.
Wanakuchukia.
Kweli.
Umembeba kwa muda mrefu huyu mama mdogo, mama mdogo.
Kweli. Ni kweli.
Sasa leo msamehe huyu mama mdogo, ndo anaziba maisha yako. Hata uzunguke kuombewa, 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 kama hutamsamehe inakuwa ngumu. Msamehe leo. Uko tayari kumsamehe? Inua mikono yako juu. Pepo unayemsumbua huyu mwachie katika jina la Yesu. Nenda. Msamehe mama yako mdogo. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Huyu mtu uliyezaa naye unaishi naye?
Hapana.
Amekimbia?
Ndiyo.
Yuko wapi?
Yupo hapa hapa.
Unampenda?
Ndiyo.
Nafikiria hivi, kwa nini watu wampendage wenzenu? Hivi Mungu asingekupenda wewe na mimi tungekuwa hivi tulivyo? Unampenda?
Ndiyo, nampenda.
Yaani ukimwona katokea pale sasa hivi mlangoni nikamuita, nikatuma malaika akamuita, utamsamehe?
Nitamsamehe.
Piga makofi kwa Yesu. Nabii Olivia leo anakufungua namna ulivyofungwa.
Amen.
Tatizo lako ni huyu mtu tu, bado umembeba ndani ya moyo kwa sababu alei yule mtoto.
Ndiyo.
Mimi nakuona uko kashaba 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 kashaba, unapiga maombi sana, hubiri, lakini una uchungu, umeshindwa kuachilia.
Ndiyo.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, namweka msichana huyu mikononi mwako. Wewe pepo unayezuia huyu asisamehe, toka! Huyu ni mtumishi wa Mungu, mwachie. Umemletea huzuni, umemletea uchungu, umemfanya amezini, alafu ameachwa. Toka! Ni wewe shetani, mwachie, ondoka kwenye maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka! Toka! Mapepo yote kwa jina la Yesu. Mahaba, huna mamlaka, mwachie huyu. Ni mtumishi wa Mungu, toka! Wewe uliyemuumiza moyo wake, toka katika jina la Yesu. Umemletea uchungu, umemletea uchungu, jiwe na ondoka. Ioshi dhambi zangu wewe. Amen. Unaitwa nani?
Mwanaidi.
Unaishi na nani?
Naishi peke yangu.
Unachanganyikiwa, unasikia kama ukimbie, kama ukikaa unaona kama joka linakukimbiza, alafu baadaye uliona.
Hapana.
Unachanganyikiwa,
Hamna, nasumbuliwa tu na matatizo ya moyo.
hauna moyo, wewe haumwi moyo. Ni hili joka ambalo limeachiliwa kuhakikisha unakufa kabla ya wakati, lakini Mungu anakupenda Mwanaidi.
Amen.
Hii inayokoroga moyo sio pressure, hauna pressure, ni uchungu wa muda mrefu.
Amen.
Umepita maisha ya mateso na mahangaiko na kuchukiwa
Amen.
kwa kipindi kirefu. Hata ukiwa shule,
Amen.
ukifanya kitu kizuri kinaonekanaga kibaya.
Amen.
Watu wamekuwa wakikulaumu, hata wazazi, hata ndugu zako, hata majirani wamekuita majina mabaya, wanakuambia malaya wakati wewe hauna hiyo tabia.
Amen. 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 Amen.
Hata ukiwa na mahusiano watu wanakuumiza.
Amen.
Ukafika mahali unamwambia Mungu, kwa nini?
Amen.
Ndipo nati zikaachia huku. Hana pressure, ni uongo wa shetani.
Amen.
Hana mtu wa kumwambia mambo yake, hauna mtu wa kumweleza mambo yako.
Amen.
Hata ukimwamini mtu ukamweleza, anaenda kusema.
Amen.
Huyu Mungu anakupa marafiki wapya.
Amen.
Wewe ni mfalme. Ndio maana umepitia Amekuja na nani? Nyinyi mara yenu ya kwanza kuja hapa?
Eh.
Ah. Ameolewa huyu?
Eh.
Yuko kwa mume wake?
Eh.
Hawaelewani.
Mume wake yupo hapa.
Mume wake yuko wapi?
Eh.
Mume wake njoo hapa. We, tulia. Huyu nani wako? Wewe unaitwa nani?
Mohamed.
Ah. Wazazi wake huyu wako wapi?
Mmoja amefariki, mmoja yupo.
Amechanganyikiwa.
Eh,
Amechanganyikiwa.
ndio mama.
Huyu hatakufa. Namuona chini ya mbuyu mkubwa. Wamemweka chini ya mbuyu mkubwa ili wewe wakumalizie pesa. Hii ndoa haitavunjika. Na huyu mwanamke hatakufa ila atafunguliwa kwa jina la Yesu. Wamemwekea nguvu za giza, namuona wamemweka chini ya mbuyu, wamemuinamisha hivi, hata inuka mpaka waone maiti yake na hafi ng'o. Wamemweka kwenye mbuyu, chini ya mbuyu. Naona umeshatumia pesa nyingi, umeshamsomea vitu vingi, makombe manini manini, umeshaenda mpaka kwa wazazi kuomba radhi kama kuna kosa lolote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona unaumia sana.
Ndio.
Hafi. Ili huyo afunguliwe, wewe achilia. Toa uchungu, una uchungu mwingi. Ule uchungu unafunga huyo asifunguliwe. Wachawi wamemweka huyu kwenye mbuyu. Wanataka kumfundisha kazi ya kichawi, lakini huyu ni mfalme. Kuanzia sasa hivi usimpe dawa yoyote ya kienyeji kwanza.
Ndio.
Wala hii kuchanganyikiwa sio magonjwa ya hospitali. Ndio maana hospitali wamekwambia nendeni mkahangaike mambo ya Kiswahili. Si wamekwambia hivi?
Ndio.
Huyu Mungu ambaye wewe umeamua kumkimbilia atakusaidia. Yuko chini ya mbuyu mkubwa. Unaona hiyo pepo inacheka. Yuko chini ya mbuyu. Wamemweka chini ya mbuyu. Lakini hatakufa. Wanamtesa kwa muda lakini hatakufa. Usimpe dawa ya kienyeji. Usimletee tena shehe amsomee kitu. Unazidi kumuingiza kule. Kwa sababu wanakupa watu wao ndio wanakuja kumsomea huyu ili kumfunga zaidi. Atafunguliwa kwa jina la Yesu. Njoo. Mlete, anaitwa nani? Chiku. Namtaka Chiku hapa nimuone. Wewe mwachie Chiku. Utamwachia? Eh? Utanirudishia Chiku? Eh? Mrudishe. Huyu ni mfalme, ataokoka. Umesikia wewe? Ninavunja hiyo kamba, namtoa kwenye huo mbuyu kwa jina la Yesu. Narudisha maisha yake. Huo uchawi, hiyo dawa ya kichawi leo naivunja. Nafuta hilo debe la damu. Toka, mwachie, mwachie. Hata kufa. Nimebatilisha mauti yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tokeni Shetani